Na wa vijana, mimi naomba nasaha, mara nyingi asimuudhi wazazi wao. Wazazi ni ina sehemu kubwa sana katika dini yetu. Allah Subhanahu wa ta'ala mara nyingi yani anataja binadamu atekeleze haki ya Allah, kisha anasema na haki ya wazazi. Qadha rabbuka la ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Aya nyingine anasema anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Yani Mungu anasema mimi nishukuru mimi kisha wazazi wako. So wazazi usimudhi, utapata laana bure, na sio sahihi. Mtu yote apata laana wazazi hawezi kufaulu. Hii lazima watu awajue. Ya pili, babako sema anakataa, amekataa kwa nini? Muangalie. Manake hakuna mzazi ambaye hapendi binti yake aolewe au kijana wake aoe. Watu wanafurahia bado aone mjukuu wao duniani kabla hawajafariki. Lakini sababu nini? Kama ni mzee, mzee ana akili, mtu wa busara, ana hikma, kakataa binti yake asiolewe fulani, hata kama binti hajui sababu, takiwa amtii. Isipokuwa baba kama yuko mlevi, muuni na mambo mengine. Sasa naomba nasaha wasikilize wazazi wao, wasimuzi wazazi wao.
Sawa sawa.
Ya pili, nawaambia wazee na kina mama na wazee, watoto wa binti wa kike na wa kiume, kama unataka kumuoa binti Muislamu hana dosari kubwa, binti anajistiri, ana heshima yake, sio muhuni, usimkatalie.
Sawa sawa.
Kitabia bana, sisi kabila fulani, sisi tuko kule Arusha na hao watu wa Pemba, hatulewani culture, sio sharti. Madama ni ana dini Muislamu, usiweke sharti ngumu. Afanye vijana kuoa ni nyepesi, asikazi sana. Na hii nasaha wangu, wasijui sasa kwa nini baba anakataa. Sasa kama baba anakataa, kama binti anasema hana sababu, ni hana sababu kimsingi, kijana ni mzuri, Muislamu, kila kitu. Lakini yeye kabla hajaolewa aende kwa kaka ya baba, ndugu zake, aende kwa shekhe, afanye njia ambaye aongee na babake, amtashwishi. Kuolewa na mume bila idhini ya babake sio sahihi. Sisi dini yetu inasema nikah, Mtume anasema nikah bila wali ni batili. Imekuja hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata binti yuko ameachika au bikra, ni sharti wali lazima akuwepo. Lakini katika yani sampuli moja, Sheikh Idrisa baba mwenyewe hataki, mlevi ataka hela nyingi, yani haangalii maslaha ya binti. Hapo sasa binti anaenda kushtaki kwa kadhi. Sasa kadhi hapa atamvua ile mzee, maana kazi ya kadhi, atamvua, atamwozesha yeye, hapa nikaa itakuwa sahihi. Lakini bila wali ina utata kubwa sana.